That is headed by Mr. Ruto and Mr. Rigathi Gachagua.
Ndio. Mwambie.
We don't have a government in Kenya. In fact, Mr. Ruto and Rigathi Gachagua are controlling everything in this country. Yesterday, tulienda pale, tulikuwa hapa Embakasi and maandamano yetu ilikuwa inaendelea vizuri. DJ alikuwa amefanya kazi mzuri sana, akatuwekea ngoma, tukasakata, tukamaliza stress, tukaona ni kama unga inashuka hiyo siku. Unfortunately, polisi wawili ambao wako na akili punguani, people who got D minuses, wakaanza kushoot on air. And then hapo vurugu ikakuja, ndo waseme ni watu wa Azimio. I'm telling you, you police, it is up to you to decide if you are giving Kenyans peace or we give you peace. Nyinyi muamue on Monday, the mother of all demonstration, kama mtatupatia ulinzi ama IG Koome uambie wananchi wapatie polisi ulinzi.
Town.
We are ready for anything. And that we are not for, by the way, hatupembelezani. Right now, the youth of this country hatuna hopes. Our hopes have been buried. We don't have even hopes with this government. So we are ready to do anything. And I want to tell you, Ruto, there is no kind of intimidation that will make us at least think ati oh, tume relax, ati oh, tunakusamea. Hapana. Sava mzayo mnamfungulia. Unga inashuka, petroli inashuka, stima inashuka.
Kwa vijana waoe. Hey, tena tena
Nakwambia hakuna kitu, ile kitu ambayo mwananchi anapigania lazima irudi chini.
kabisa.
Whether you like it, whether you don't like it. And another thing, I am posing my question to IG Koome. I want to know if we will follow you or we will follow the constitution of Kenya. Juu sasa unatuambia sasa Kindiki hakuna maandamano, ni wewe tutafuata mkiwa na IG Koome ama tutafuata katiba? I want you to clarify that and tell us if you are superior than the constitution or is the constitution that is superior. Vijana oe!
Oi!
Vijana oe!
Oi!
Mimi nataka kuambia vijana wa Kenya, safari ndo imeanza, haiko imeanza. Tulifanya warm up last week, tukafanya warm up on Monday. Jana tulikuwa rehearsal. Kivumbi inaanza Monday.
Mtihani.
Kivumbi inaanza Monday na itakuwa rahisi, na ndio nasema it is either Kindiki amua atatupea security ama tutampatia security. By whatever means we are going to give you security because hatutaitikia kudharauliwa katika nchi yetu na sisi ni Wakenya. And I want to tell you, Kindiki, by the way, it is better to die a soldier who has fought for the country than kukufa kifo ati umelala ukakojoa alafu ukakufa aje. Wacha tukufie kwa street bwana. We are ready to die on the street. Utakufia aje ati umelala usiku umekojoa umekunia umenyamba alafu sasa umekufa.
Hey.
Hiyo si ni kifo ya aibu. Aibu kubwa sana, si ndio?
Hiyo ni kifo ya mende.
Si ni heri mtu kifo ya mende bwana, wacha mtu akufie kwa street.
Hiyo ni kifo ya mende.
Wacha upiganie nchi yako. Ukufie kwa street watu wasemange ule msichana alikufa aking'ang'ania change katika nchi ya Kenya.
Na Sabina Chege ako.
And I want to tell those people ambao wanaruka baba, akina Jalango na vinyangalika zako.
Sabina Chege mwambie
And by the way, watu wa Lang'ata msisikie vibaya. Unajua mlichagua comedian, hamkuchagua politician.
kabisa.
But I want to tell you, Jalango, your days are numbered. Tukimaliza maandamano wewe ndo tunakujia. Don't think that you are at peace. We will get you out of that parliament, my friend.
Ajipange.
And it won't be easy. That seat will either be given to Gaucho, me, Eric Omondi, whoever Baba will choose, will take that seat of.
Amini uriri.
Ama, unanielewa?
Mimi ni uriri.
Kiti ya Lang'ata tutapatia mtu mbwakni tena. Hiyo ni sitting room yetu na lazima ichungwe. Sitting room na bedroom si vitu za kuchezea ovyo ovyo.
Ya uriri ni.
So Jalango, misbehave knowing that your days are numbered. And you will not ashame Raila Odinga, and now you think that watoto wa baba watakupea peace, my friend. Peace gani? Wewe ngoja tumalizane na Ruto. Wacha tumalizane na Mr. Ruto all and then we come for you and it won't be peaceful. Another thing, Rigathi Gachagua, before you send goons to nini Mama Ngina Kenyatta's farm, I remember ulisema Raila Odinga kama anataka maandamano mtoto wake Winnie Odinga atokee. Wewe nataka kuona vijana wako wakitoka kupatiwa plot. Usiutume vijana wenyewe, ulisema Winnie Odinga atoke. Winnie has been on demonstrations day and night kama tunamuhitaji. So even your sons needs to be there Ploti zikigawa wapatiwe pia wao yao. Si utume watoto wengine na wabebe kondoo, wakuletee kondoo. Mkue kondoo tatu kwa nyumba. Kondoo wewe, kondoo familia na kondoo aliyeibwa. Unajua zote, the other day I talked mkaona kana naongea ujinga. Hakuna tofauti ya zile kondoo ziliibwa hapo na Rigathi Gachagua. That's the reason why I was telling Uhuru Muigai Kenyatta, it is better you forgive them. Kwa sababu utakuwa una deal na kondoo mwizi, kondoo aliyetumana na kondoo aliyeibwa. Surely, a retired president will deal with three kondoos. How is that even possible?
Kondoo ngumu.
Na ni kondoo, kuna kondoo hapo moja ngumu, utadeal na gani? Vijana oye! Vijana oye! Baba amesema Monday ndio demonstration inaanza.
Naenda tao.
Itaanza, tumefanya rehearsals.
Naenda tao.
Martha Karua, usiache baba.
Kabisa.
Saa hii tunataka unamkumbatia hivi, Mama Ida anamkumbatia hiyo mkono mwingine.
Hey,
Saa hii tutaki baba atiambiwe mambo ya handshake, hakuna handshake. Ni server zifunguliwe tujue ni nani alikuwa ndani, nani alishinda, nani hakushinda.
kazi ya OCS nataka.
Ndio tukiteseka tukuwe tunajua sisi wenyewe ndio tulifanya hiyo decision kwa ballot box. Tusiwe tunateseka tukijua that kuna mtu aliiba kura zetu alafu sisi tunaendelea kuteseka. That is not going to be possible. It is either Ruto, you are going to accommodate every Kenyan in this government, or you are going to get out of State House. Na hakuna tafadhali. You give Kenyans their right or you get out. Two are the options. Wewe ndo utaamua ni gani unataka. Na kabla tusikizane William Ruto, HELB itakuwa imerudi kwa mwanafunzi, utakuwa umerudisha Linda Mama, petroli itakuwa imeshuka,
Saba lazima afungue.
kazi kwa vijana, server lazima ifunguliwe, hizo vitu zote lazima ziambatane na tukupembelezi.
Saba ni lazima.
Kitu ya mwisho ambayo nataka kuongelelea, the reason why we are mad with this government. I used to see.